E bana, ripoti mbalimbali kutokea katika viongozi wa Simba, mashabiki na hata wanachama wa klabu hiyo zimekuwa zikieleza katika muktadha tofauti, hasa kwenye eneo la kuhitaji kocha mkuu kuelekea katika mashindano ya kimataifa ambayo yanatarajiwa kuanza mwezi wa pili, kwa maana mwezi Februari mwaka 2023. Kuna majina matatu ambayo yamekuwa yakihusishwa kumhusisha mmoja kati yao kupewa nafasi ya kuweza kuifundisha klabu ya soka ya Simba. Na hawa makocha watatu hawa ambao wanatajwa kuinoa Simba, mmoja ni Miguel Angelo Gamondi kutokea Argentina. Yupo Roberto Manuel Nunes Formosinho kutokea Ureno, Roberto Oliveira Gonçalves do Carmo kutokea Brazil. Sasa ripoti zinaeleza kocha nambari 3 Roberto Oliveira, huyu ni kocha wa klabu ya Vipers kutokea pale nchini Uganda. Ndiye ambaye anatajwa kwamba amebeba asilimia kubwa sana hadi hivi sasa, na huenda akatema bungo katika klabu ya Vipers na kuja kuchukua kibarua wakati wowote hapa ndani ya klabu ya Simba. Na inaelezwa mwanzoni aliomba kazi kwenye klabu ya Simba na ameingia kwenye zile tatu bora, huku waajiri wake wa sasa ambao ni klabu ya Vipers ya Uganda, hao wote wako kundi moja la ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba pamoja na Vipers. Unajua hii scenario nataka kukilinganisha na Kitayosa pamoja na Fountain Gate. Fountain Gate walimchukua mwalimu wa Kitayosa, Kitayosa nao wakamchukua mwalimu wa Fountain Gate. Alafu mwisho wa siku mwalimu aliotoka Fountain Gate akaja akampasua mwalimu aliotoka Kitayosa.
Ndio.
Mapema mno.
Akaenda naye kwenye mashindano. Sasa Vipers kwa sasa nimetizama msimamo, wanashika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ya Uganda kwa alama 27, wakizidiwa alama 2 na vinara KCCA walioko nafasi ya pili, na klabu ya Bull wao wakifungana nao alama 27 baada ya michezo 14. Huyu mwalimu Miguel Gamondi ni kocha wa timu ya ligi kuu ya Morocco inaitwa Ittihad Tanger inayoshika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi ya Morocco, Botola Pro League. Roberto Manuel Nunes Formosinho ni kocha wa timu ya Olympic Club de Khouribga OCK, nao pia hii inashiriki ligi kuu ya Morocco ikiwa nafasi ya 15, nafasi ya pili kutoka chini, ikiwa imeizidi Ittihad Tanger pekee kwa alama moja tu. Ittihad Tanger ukiwatizama katika michezo 8 waliocheza wana alama 2, huku OCK kwa maana ya Olympic Club de Khouribga wakiwa na alama 3 katika michezo 6 iliyopita, na ya Botola timu zote zimepata nafasi mbili, zimepata sare 2 na kufungwa michezo 4 katika uainisho huu. Tuzitizame takwimu za mwalimu Pep Guardiola, Juma Mgunda, si ndio?
Yes.
Katika michezo 10, jana mchezo wake na KMC ulikuwa ni mchezo wa 13. Ukiwatizama Simba kwenye, ukiachana tangu amepoteza na Azam FC, kwenye michezo 13 tangu Simba amepoteza dhidi ya Azam hajafungwa tena, kwa maana ya kupoteza, kufungwa mabao anafungwa kwenye michezo 10 ya hivi karibuni. KMC ameshinda, si ndio? Simba imeshinda michezo 9 mfululizo katika uwiano wa matokeo, kwa maana kupata alama. Na jana pia wamepata matokeo katika mchezo wao dhidi ya KMC wa ushindi katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Simba imefunga mabao ya mipira iliyorudi kwa maana rebounds kitaalamu tunaita mara 4 nyuma ya mara 6 vinara ambao ni Young Africans. Kama unakumbuka Moses Phiri alifunga kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sukari. Dejan alifunga dhidi ya Kagera. Moses Phiri pia alifunga dhidi ya Coastal Union. Augustine Okrah amefunga dhidi ya KMC. Michezo 10 kwa Mgunda pasipo kupoteza katika michezo 13 tangu awasili, mabao 25 na akiruhusu mabao 5. KMC haijawahi kupata ushindi katika michezo yake yote ya ugenini dhidi ya Simba, si ndio? Maanake wamepoteza yote mitatu. Ukiangalia dhidi ya Singida, ukitizama pia dhidi ya Young Africans, Coastal Union wakipata sare 4, Geita, Simba pamoja na Namungo na Polisi. Lakini jana kama haitoshi uwiano wa takwimu hizi, John Raphael Bocco ndiye ambaye mchezaji ambaye ametengeneza uwiano wa kufunga na kutengeneza mabao 7 akifunga 6 kwenye michezo ya ugenini mfululizo dhidi ya Ruvu Shooting, Mbeya City, Polisi Tanzania, Geita pamoja na KMC. Kwenye msimu uliopita Simba katika michezo 17 walifunga mabao 19. Msimu huu wamefunga mabao 38. Henock Inonga Baka Jana alifunga bao lake la pili. Mohamed Hussein bao moja, Shomari Kapombe bao moja. Idara ya ulinzi imetengeneza mabao 4 katika msimu huu. So ukitizama hizi takwimu zimeratibiwa na Mwalimu Juma Mgunda ambaye ni Pep Guardiola mnene, mabao 38 hadi hivi sasa. Hizi tetesi zinapokuja za kocha mpya anakuwa anahitajika ndani ya club ya Simba na kadhalika. Ni nini ambacho Pep Guardiola anapaswa kufanya ili kuweza kuthibitisha kwamba sasa anapaswa kuwa kama yeye mwalimu wa kudumu ndani ya klabu ya Simba na kuachana hizi tetesi, ama tunapaswa kuzichukulia kama tetesi tu? Lakini hizi tetesi kwa vilabu vyetu huwa zinaongea ukweli kwa zaidi ya 80%.
Yaani Tanzania hatuna tetesi. Tuna taarifa ambazo hazijathibitishwa tu.
Hazijathibitishwa tu.
Yaani Tanzania kitu kiona watu wanazungumza hapa kwetu. Hiyo issue ipo. Hii issue ya Faisal ilianza kitambo sana.
Ya, kitambo.
Lakini issue ya Saido imeanza kitambo sana kwenda Simba. Haya mambo huwa yanaanza. Angalia issue ya George Mpole jinsi ilivyokuwa. Ni kwamba sisi tunacheleweshaga ukweli tu. Ya, tunacheleweshaga ukweli.
Tunachelewesha.
Ukiangalia Musa kwa takwimu za coach Juma Mgunda, tangu amechukua Simba, nadhani pia kingine ambacho kinamhukumu huyu bwana ni Utanzania wake. Mimi nadhani yaweze kawa ni hivyo.
Yale yale.
Anaweza kawa anahukumiwa tu na uzawa, ndio kinachoweza kawa kinamhukumu. Kwa sababu ukiangalia kwenye namba kwa makocha ambao wamepita Simba, chukua Pablo, kabla ya Pablo alikuwepo Zoran Maki ndo amemaliza wa mwisho.
Zoran ndo ameondoka, alikuwepo Pablo,
Ndio ameondoka, lakini alikuwepo Pablo.
alikuwepo Didi Gomes da Rosa, alikuwepo mwalimu Sven van der Broek, Patrick Aussems Uchebe.
Yes. Tuanzie hapa kwa makocha wawili wa mwisho. Kwa maana ya Pablo pamoja na Zoran, yes.
Na Zoran Mak.
Ukiangalia takwimu zao na takwimu za Mgunda, brother Mgunda namba zake ni nzuri na zinafurahisha.
Definitely.
Yeah, of course, kimataifa nadhani pia.
Timu inafunga, timu inacheza, timu imecheza kimataifa. Na Simba wamefuzu kwa kushinda michezo ya ugenini kimataifa.
Hawajapoteza hata mchezo mmoja kwenye
Hajapoteza hata mmoja.
Hawajapoteza, na kwa kucheza mpira mkubwa.
group stage, yeah.
Unaona? Kwa hiyo ukiangalia Simba ilikuwa inacheza kimataifa haina hata mwalimu wa viungo bwana.
Yeah.
Simba inacheza kimataifa haina hata mwalimu wa makipa.
Inacheza.
Inacheza kimataifa, anafanya vizuri huyu bwana. Lakini ukiangalia makocha waliokuwa na namba nzuri walikuwa wanazungukwa na jopo la watu pale, wataalamu wa mpira.
Rasilimali ya kutosha, yeah.
Yes. Sasa ukiangalia Simba ya sasa hivi Mgunda anazungukwa na kina nani? Ni mazingira gani ambayo Simba wamemtengenezea? Kwa hiyo unaweza ukaleta mwalimu mpya ukamletea watu ambao watakuwa nyuma yake. Unajua sasa hivi mpira umebadilika, mimi mwalimu siwezi kumaliza kitu kimoja. Unakuta mimi ni mwalimu lakini kuna wale kuna wataalamu ambao mechi ikiwa inaendelea wao wanadili, wanakuwa wana analyze.
Wanaitwa mechi analysis.
Yes.
Wanaangalia.
Kwa maana ya kwamba yeah.
Yaani yule anamsaidia mwalimu kung'amua mbinu kwamba kuna muda unajua akili ya mwalimu inaweza kuwa ina stuck.
Yes. Inafika mwisho.
Anatunza takwimu, anamsaidia mwalimu kuangalia namna ambavyo anaweza aka unlock, yani kufungua ile minyororo ambayo inawezekana ilikuwepo kwenye timu kwa lengo la kuweza kuisaidia timu kupata matokeo.
Asante. Sasa unaweza ukakuta mwalimu unataka kumtoa mchezaji, lakini kutokana na uwepo hawa wataalamu wanakwambia huyu unayetaka kumtoa namba zake ni hizi hapa kwa hizi dakika alizocheza. Huyu tunayetaka kumuingiza uwanjani, kumintroduce uwanjani, je, ni mchezaji wa aina hii atatupa namba hizi kulingana na aina ya timu ambayo tunacheza nayo? Ukiangalia kwa sasa Juma au watu anao au anatumia akili yake, tunakwenda kimataifa. Nadhani hao mabwana walitakiwa mboreshee Juma ile benchi la ufundi. Kwa namna Simba inavyocheza sasa hivi, hebu wamboreshee kwanza benchi la ufundi kabla hawajawaza kuleta mwalimu mwingine mpya, kwa sababu ukiangalia numbers, kama wanataka numbers, kuna wakati unafika sehemu unashindwa kumhukumu Juma, unahukumu hata kikosi cha Simba, unahukumu, unaona kikosi hiki bado kina mapungufu kwenye baadhi ya maeneo.
Kuna mapungufu.
Sasa kikosi anaumia Chama tu, timu haiwezi kusogea mbele. Maana yake timu inahitaji wachezaji wa aina ile, wengine wanao kwenye benchi, mwalimu akigeuka anao hao watu kama hamna Chama. Angalia zile kipindi Nadhani ilikuwa ni Aziz Ki pamoja na Chama amepata ile adhabu ya mechi 3. Angalia Simba ilikuwa anacheza kwa namna gani.
Yeah, Simba alikuwa na struggle sana.
Sasa unamhukumu kocha, je, akigeuka kwenye benchi au watu wa namna hiyo anao? Hana. Sasa kama hana watu, hebu mpe hao watu uone anafanyaje kwanza, kwa sababu namba zalizokupatia ni nzuri.
Afu mwachie jukumu.
Yaani usilazimishe kocha ifundishe timu kucheza vizuri wakati haujampa wachezaji watakaomfanya acheze vizuri.
Aha.
Simba ina first 11. Wanaweza wakawa wanayo first 11. Lakini kwenye hiyo first 11 akiumia mchezaji mmoja, utaona kwenye mchezo unaofuata. Ndio utajua hii timu bado ina kikosi kinachoanza, ila haina kikosi ambacho kinasalia benchi. Na ndio maana wanafika mbali zaidi. Walimu wanakuambia sometimes unaweza ukakuta bench, achana wale wachezaji ambao wanaanza, bench linaweza likawa ndio linachukua ubingwa, kwa maana zile substitution ambazo zinakuwa zimebaki nje, ile inaweza kukupa taji, kwa maana ya kwamba una watu sahihi kwenye maeneo sahihi ambao kwenye plan namba 1 inaposhindwa unakwenda kupata matokeo.
Zimebaki kule.
Mfano mmoja wa mwisho, mechi wamecheza Simba na Kagera. Anamtoa Papi Ousmane Sakho, anaingia Augustine Okrah. Kwa vyovyote hautategemea mchezo kubadilika, ila utategemea uwezo wa Okrah labda ubadilishe matokeo, kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao kimbinu sidhani kama utaenda kubadilisha mfumo uwanjani,
Mbadilisha matokeo.
Maana wanafanana.
wanafanana. Kwa hiyo utategemea labda mmoja na uwezo huu, mwingine na uwezo huu, ya ameamkaje siku gani, yani siku yake ikoje.
Ameamkaje pia leo huyu?
Lakini ukiangalia timu ambazo zinafanya vizuri duniani kote, kama nilikuwa nacheza kwa kushambulia, tutoa mfano hapa hapa Tanzania tu, jirani hapo kwa wenzao Yanga. Anaweza kaanza na viungo wengi kwa sababu ya kutaka kumiliki mpira, lakini baadaye akaja akagundua no, hii timu nayo kwenda kucheza nao wamejipanga kwa ajili ya mbinu hii. Baadaye ana change tu, ana switch, ana wachezaji ambao wanaweza kwenda speed na kupiga mipira mirefu, na wengine wakatembea, wanaweza kukaa na mali, anafanya hivyo. Sasa Simba wachezaji wengi walionao wana uwezo wa kutembea na mpira, wana uwezo wa kuhold mpira, wana uwezo wa kwenda speed. Lakini sasa unapotaka kubadilika kwenye hilo umbo la uchezaji, uende ukapossess mpira, unao wachezaji wa namna hiyo. Ndo zamani sasa Simba alikuwa anapiga pasi nyingi, ulikuwa na watu kama kina Francis Kahata, kina Lal Bwalya wametulia, ambao walikuwa na uwezo pale katikati kwenye swala la kupeana mpira, kugongeana mpira.
Unakwenda kutafuta sasa hapa. Wametulia pale. Hai.
Wazee wa kulainisha.
Yes, ilikuwa ni kazi ndogo, anakupa mpira, naomba nafasi, naachia tena.
Okay. Unadhani kwako Kimwaga, unyumbani unaweza kuwa unamwathiri pia mwalimu kiasi cha kufanya kuchukulia kawaida? Ndio maana hizi tetesi zimekuwepo zaidi, na kwetu sio tetesi tu yani. Linapokuja swala la namna hii unakuta limebeba ukweli zaidi ya 80%.
Na baba.
Yes, of course ukija kuangalia vilabu vyetu vikubwa katika misimu hivi karibuni wamekuwa sana wakitumia makocha kutoka nje. Ni kama vile washaamini kwamba nje ndo kuna watu ambao wanaujua mpira kuweza kufundisha zaidi. Ukiachana kipindi hicho pia hata kuja kwa mfano Young Africans kina wapo yule kocha ambaye sasa hivi yuko EF. Naweza kusema ndo mara ya mwisho.
Juma Mwambusi.
Yes, Mwambusi. Naye kwa ni moja kati ya wazao ambao alipita pale. Kwa hiyo unakuja kuona ni kama vile ni vilabu ambavyo ishaamini hasa kuweza kuwekeza nguvu nyingi kuweza kupata walimu ambao ni wa kimataifa ama kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. So far kwangu mimi kusema huenda ikawa ni kitu ambacho pia kinamhukumu sana Juma Mgunda, lakini Juma Mgunda kuja mpaka sasa hivi takwimu zake zinazungumza vizuri sana. Sidhani kama kuna klabu ambayo inaifikia Simba mpaka sasa hivi kwa magoli mengi. Hata ukiangalia kwenye table utaona kwamba Simba ana magoli mengi ya kufunga mpaka sasa hivi kuliko hata Young Africans. Kuona kuja kuona ni Juma Mgunda ambaye ana shape team hasa katika namna hiyo tu kwamba wako bora katika ufungaji. Lakini pia angalia sasa hivi jinsi ambavyo wanabattle na Young Africans, hawajaachana sana. Ni pointi 6 tu ambao wameachana, wote wamecheza 18 wamecheza. Kuona kuja kuona jinsi ambavyo wapo tu kunakuwa na battle jingine ambalo Juma Mgunda ametengeneza. Kimataifa no doubt tunaona sasa hivi Juma Mgunda ameingia na Simba hii ambayo unasema ina kikosi ambacho ni cha first 11, lakini kwenye bench hawapo wachezaji ambao unaweza kusema waweza wakapambana moja kwa moja, lakini ipo katika hatua ya makundi. Kwa hiyo nimeweza kusema jukumu kubwa ambalo linabaki hata sasa hivi uongozi wa Simba unakuwa ni wagumu sana kuweza kuzungumza kama jinsi ambavyo tunashuhudia zamani kwamba sijui umetuma makocha CV wangapi na wangapi na wangapi, wenyewe pia wanapata kigugumizi kusema bana bwana Juma Mgunda tayari kuna vitu ambavyo ashavifanya tayari kwenye takwimu vinaonyesha kwamba yeye ni mwalimu ni bora.
Wakati huo yes, wakati huo status yake TFF inasomwa kama mwalimu mkuu.